Nataka kwenda kufanya surgery ya manyonyo.
Unataka tunafanyaje manyonyo yako watu wa surgery?
Nifanye makubwa kidogo.
Okay.
You still gonna love me?
Utachokipenda kipenda.
So I should go. You'll pay for the surgery?
Yes.
Okay. You will?
Yeah. Au unaonaje?
Nipo nyonyo, nipo titi. Nakuwaje watu wangu wa nguvu wa Mideyah TV? Hapa tu ndo napokea exclusive interview stories na updates za mastaa pindi tu zinapochipuka. Ili uwe mtoto wa kwanza kupokea story hizi, hakikisha kwamba umebonyeza kitufe cha usajili almaarufu the subscribe button, ukabonyeza alama kengele iliyoko kwenye screen yako, nami utakuwa umenipa support ya nguvu sana. E bana, siku zote unafahamu ya kwamba nikiwa mbele yenu mnajua kwamba mchongo mzima upo full mzuka. Nitakuwa nakuachia wewe of course GB yako ya nguvu, ila kabla nikuachie nitakuwa nakuuliza swali na ukipata jibu lake sahihi bana, nitakuwa nahakikisha kwamba nakupatia GB ya kwako. Swali ambalo nauliza ni bana, kati ya Januari na Disemba ni mwezi upi unakuja kabla ya mwingine, Januari au Disemba? Tuma jibu lako kwenye SMS number 23007 nami utakuwa of course na kucheki kwenye GB yako ya nguvu sana. Of course kwenye mishemishe zetu kwenye updates ile of course kupitia tu ukurasa wa Instagram of course wa Zuchu aliweza kuzungumza na kusema kwamba ninataka kwenda surgery ya madodo nifanye yawe makubwa kidogo. E bana, Zuchu alizungumza hii of course akiomba support ya kifedha ya kwake Diamond Platnumz. Of course hii ni surgery ambayo anataka kufanya ili aongeze bana madodo. Kwa wale wafahamu madodo ni nini, bana, madodo ni matiti. E bana, ndio maana kama ulizungumza kwenye video hii ulianza na mimi bana, kumbuka kwamba nilikuwa nimesema nipo nyonyo, nipo titi. E bana tu haya ni magumzo. Kumbuka pia hapa nchini Kenya socialite ambaye tunamfahamu sana kwa jina la Amber Ray. Of course pia kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuzungumza na kusema kwamba angependa kuongezewa bana madodo kwa maana ya matiti. Sijui unachukuliaje swala hili, ila Zuchu kwa sasa hivi of course ameangalia akaona kwamba competition ipo juu, anasema kwamba angependa kuongezewa. Sijui unachukuaje swala hili, kama we ni shabiki wa Zuchu ungemadvise vipi? Ungependa kumwambia vipi? Aongezee ama achane nazo? Licha ya kuwa ukifahamu kwenye track record ya Diamond Platnumz of course, kwa ikifikia kwa wanawake ambao amekuwa nao ama ametoka nao kimapenzi bana, ukiangalia kwa wanadada wote bana, Zuchu ndio tuseme mdogo kwa wote ambaye ana mwili mdogo, ila kwa sasa anataka kuongeza bana mwili wa kwake haswa kwenye madodo. Sijui unachukuliaje swala hili? Kama wewe ni shabiki wa Zuchu, unahisi atakuwa anafanya vyema ama aachane tu nazo jinsi alivyo? Bana, sijui kwako wewe unaniambia tu kwenye comment section hapo, of course nami nitakuwa na kucheki kama kawaida. Ila Diamond hajazungumza kuhusu swala hili, ila atakapokuwa anazungumza of course nitakuwa na kucheki. Hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Mideyah TV, hapa tu ndo unapokea hizi updates na stories tu zinapochipuka. Kwa wanangu ambao wanatushow love siku zote, nasemaga kwamba thamani yenu haijawahi na kamwe haitawahi kushuka. Behind the camera of course siku zote ni mwanangu wa nguvu, mwanangu wa mbavuni, dam dam milele, namuita super producer, super director na Misi Mswahili. Kando yake amesimama of course Mr. Trippy. I'll see you guys in the next video.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.